Karibu sana katika makala zako pendwa za uchambuzi wa tiba, magonjwa, teknolojia na habari kede kede za afya. Hii ni SQF Magazine. Mtu mmoja anasema yote yanayotusumbua kwenye miili yetu leo, makao yake makuu yapo kwenye matumbo yetu. Siku ya leo tutazungumzia ni kwa namna gani unaweza kusafisha mwili wako kupitia kufunga, kuharibu makao makuu ya matatizo mengi kwenye miili yetu kwa njia hii ya mfungo. Kufunga ni kujinyima kula au kunywa kwa hiari au kupunguza kutumia kwa baadhi ya vyakula au vinywaji au vyote viwili kwa pamoja ndani ya muda fulani. Hii imekuwa tukio na utaratibu wa kidini, ila kufunga kunywa na kula kwa muda mfupi kunaweza kutoa matokeo bora zaidi katika afya zetu. Kufunga kunakubalika zaidi kama njia halali ya kudhibiti uzito na kuzuia magonjwa, na wakati mwingine ni vizuri kupata ushauri kwa madaktari ili kufunga bila madhara. Nini kinatokea tunapofunga? Tunapofunga, mwili hauna ufikiaji wake wa kawaida wa glucose na hivyo kulazimisha seli kutumia njia nyingine za nyenzo kutoa nishati. Matokeo yake ni kwamba mwili huanza mchakato wa asili kuzalisha sukari yake wenyewe. Organi kama ini husaidia kwa kubadilisha vimeng'enywa visivyo vya wanga kama vile lactate, amino acid na mafuta kuwa nishati ya glucose. Kwa sababu miili yetu huhifadhi nishati wakati wa kawaida, hivyo kasi ya kimetaboliki wakati wa kupumzika inakuwa ya ufanisi zaidi, na hivyo kupunguza kasi ya kupata magonjwa ya moyo na shinikizo la damu. Hizi ni faida chache tu za kufunga, na leo hili ndilo lengo la makala hii, kukupa faida kulinyima tumbo chakula kwa muda mfupi. Kufunga huweka mwili chini ya mateso kidogo, ambayo hufanya seli zetu kuzoea kwa kuongeza uwezo wa kustahimili changamoto. Utaratibu huu ni sawa na kile kinachotokea tunaposhughulisha misuli yetu na mfumo wa moyo wakati wa mazoezi. Kama ilivyo kwa mazoezi, mwili wetu unaweza tu kuwa na nguvu wakati wa michakato hii ukiwa na muda wa kutosha kupumzika na kupona. Na hii ndiyo maana kufunga kwa muda mfupi kunapendekezwa kiafya, kuupa mwili na mfumo wa kumeng'enya muda wa kupumzika. Sasa tuangalie faida za kufunga katika afya zetu, ukitoa zile za kiimani ambazo hutupa wasaa huu wa kupumzisha mfumo wa chakula na mwili. Kukuza utendaji na utambuzi wa mwili kulingana na kuwekwa upya kwa mfumo wa mwili. Kinga dhidi ya magonjwa yanayohusiana na chakula, mfano wingi wa lehemu. Kupunguza unene. Kupunguza unene ni mchakato ambao hutokea katika mzunguko wa mwili unapochoma mafuta yaliyohifadhiwa kama chanzo chake cha nguvu. Hii ndiyo njia bora zaidi ya kupunguza unene, uzito na kusawazisha viwango vya sukari na damu. Kuboresha usawa wa utendaji wa mwili kiujumla. Kupunguza hatari ya magonjwa ya kimetaboliki yanayohusiana na kongosho, mfano ongezeko au upungufu wa sukari mwilini. Pia kufunga kuna sehemu ya kuleta faida kwa wagonjwa wa saratani kutokana na mfungo hupelekea kufa au kuboreshwa kwa tishu za mwili zisizofaa. Kwa kifupi, hizi ndizo faida za kufunga katika miili yetu. Ninakushauri upatapo wasaa kufanya hivyo, itakuwa ni vizuri kwa afya yako. Muda bora unaopendekezwa kufunga ni kuanzia masaa 16 hadi 12. Na niwakumbushe tena, ni vizuri kupata ushauri wa kitabibu kabla ya kufunga. Asante sana kwa kufuatilia makala hizi ndani ya SQF TV. Kwa maoni na ushauri unaweza kutuandikia katika comments. Karibu.